Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ni nafasi nyingine Bwana imempendeza tujifunze somo hili. Lina kichwa kinachosema utendaji wa Agano Jipya. Tuangalie katika kitabu cha Mtumishi wa Mungu Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Biblia inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Narudia tena kidogo. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Wapendwa, neno la Bwana Yesu msalabani alisema imekwisha. Hii ilikuwa na maana kazi iliyomleta duniani tayari ameikamilisha, manake ameimaliza. Sababu ya pili ya kusema imekwisha ilikuwa ni kutangaza mwisho wa utendaji wa Agano la Kale na kutangaza mwanzo wa utendaji wa Agano Jipya. Hadi leo kuna Wakristo wanadhani Agano Jipya lilianza utendaji pale Yesu alipozaliwa. Hapana. Agano Jipya halikuanza wakati Yesu alizaliwa. Agano Jipya lilianza utendaji tangu Bwana Yesu alipofika mahali Kalvari, pazia la hekalu likapasuka, patakatifu pakabaki wazi, akafufuka siku ya tatu. Wapendwa, kabla ya kifo cha Kristo msalabani na kupasuka kwa hekalu, bado Agano la Kale lilikuwa kazini. Na utakumbuka kwamba Yesu Kristo wakati anatumika, bado Agano la Kale lilikuwa liko kazini. Ni vizuri tangu leo tujue kuwa baada ya Bwana Yesu kusema imekwisha na kuisalimu roho yake na pazia la hekalu likapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu waliolala wakainuka, tena wakawatokea wengi katika Yerusalemu. Wapendwa, hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa utendaji wa Agano Jipya. Injili ya Mathayo sura 27 51 mpaka 53, Biblia inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, miili mingi ya watakatifu waliolala na nao walipokwisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Haleluya! Wapendwa, hapo tumeona kumbe baada ya pazia la hekalu kupasuka, baada ya Yesu kufa na pazia la hekalu kupasuka, ndipo tunakuta sanduku la agano lilipoteza thamani yake. Kule ambako makuhani waliingia mara moja kwa mwaka, tena wakifungwa kamba mguuni na kengele ambazo zimefungwa njuga, ili wanapofanya huduma, kwa sababu walikiingia mle wanahudumu siku 3, 4 mpaka 5, ili wasikike wanapotembea mle. Wakisikia njuga hazitembei tena, wanajua huyu mtu alishakufa. Mbaya zaidi, hawawezi hata kwenda kumtoa kule, lazima wavute kwa kamba, ile kamba wavute na kutoa mwili ule. Kule ndani palikuwa panatisha, pana sanduku la agano ambalo limewekwa masanamu mbili za makerubi wa dhahabu. Makerubi wale ni malaika walinzi, lakini zile zilikuwa ni sanamu, lakini uweza wa nguvu ya makerubi ulikuwa pale kutenda kazi, na ule ndio ulikuwa ukiwanyonga watu wakiingia mle wakati wana dhambi. Kiingia mwenye dhambi kule huna nafasi. Wapendwa, nimeandika hivi: kitendo cha pazia la hekalu kupasuka ilikuwa ni kupaacha patakatifu pa patakatifu wazi, kiasi cha kulifanya sanduku la agano lililohifadhiwa humo lipoteze thamani yake. Tuangalie Waebrania sura 9 mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Unasikia? Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Kwa hiyo palikuwa patakatifu pa kidunia kwa sababu palikuwa hapa duniani, lakini tunapangoja patakatifu pa mbinguni, pale ambapo Yesu Kristo mwenyewe ndio kuhani mkuu wa hekalu ile ya mbinguni. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ndani ya patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano kwa ajili ya ibada za hapa duniani, lakini pazia lilipopasuka kila kitu kilibadilika. Ndugu zangu, Zamani zile hakuruhusiwa mtu kuingia mle, hata makuhani wa kawaida hawakuruhusiwa mle, lakini kuhani mkuu tu, tena mara moja kwa mwaka. Wapendwa, tunapaswa kumshukuru Mungu wetu, aliamua kumtoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu, lakini vinginevyo tulikuwa hatuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichoandika ni hiki hapa. Ndani ya patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano kwa ajili ya ibada za kidunia. Mara pazia lilipopasuka, sanduku lilipoteza thamani yake, kwani hapo kabla hakuruhusiwa yeyote kuingia patakatifu pa patakatifu isipokuwa kuhani mkuu mara moja kwa mwaka, akiwa kajitakasa, vinginevyo atafia humo. Alivaa kengele miguuni ili katika siku anazotoa huduma mle, wapendwa, ili aweze kusikika kwamba bado yu hai. Twende Waebrania 9 mstari wa 12. Wala si kwa damu ya mbuzi na damu ya ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Ndugu zangu, tumeona kumbe Bwana Yesu alipokufa msalabani alipaingia patakatifu. Wale walikuwa wanaingia patakatifu kila mwaka, lakini yeye alipaingia mara moja tu. Tuangalie Waebrania sura 9 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa nafsi ya dhambi za kutokujua za hao watu. Yaani ina maana kuhani yule alikuwa akiingia patakatifu pale, anachinja wanyama kwa ajili ya dhambi zake, alafu anachinja wanyama wengine kwa ajili ya dhambi asizozijua za kwake, alafu anachinja wanyama kwa ajili ya dhambi za wale wote wanaoingia hemani pale. Kwa hiyo alikuwa anachinja wanyama kwa aina tatu. Ndugu zangu, mimi mara nyingi hujifikiria hivi, kweli kama mpaka sasa ingekuwa kuchinja ni lazima, wengine hatuna hata kuku, wengine hatuna uwezo wa kufuga mbuzi, sasa sijui ingekuwaje. Kina mshangaa mtumishi wa Mungu mmoja anafika mahali anasema hamwezi kutajirika, hamwezi kupata mali mpaka mmechinja wanyama. Wapendwa, wakati mimi nawajua watu wengi sana ambao yeye amesema hawezi kwenda Dubai, wanaenda zaidi ya Dubai, wanafanya biashara kubwa, hawajafanya chochote. Ndugu zangu, muwe waangalifu na mtu huyu, amekuja kutafuta kitu anachokitaka. Wapendwa, nimeandika hapa tena, ninarudia kusisitiza kuwa utendaji wa Agano la Kale ulikomea pale Bwana Yesu aliposema imekwisha, na hapo ndipo utendaji wa Agano Jipya ulianza. Watumishi na waumini wengi sasa hivi wamekuwa ni Wakristo wanaoishi katika sheria nusu na katika neema nusu bila kuelewa. Narudia hapa, ndugu zangu, tumeona kwamba mambo ya sheria yaliisha kipindi kile wakati wa Agano la Kale, lakini mpaka sasa hivi wakati wa Agano Jipya Wakristo wapo wengi tu bado wanaishi nusu katika sheria na nusu katika Agano Jipya. Injili ya Yohana sura 8 mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sio muwe huru nusu, wapendwa. Sio nusu muwe Agano la Kale na nusu Agano Jipya, hapana. Uhuru huu anaotaja Mtume Paulo ni matokeo baada ya kifo cha msalaba na sio vinginevyo. Jambo jingine muhimu kuelewa, kwa miaka 3.5 huduma ya Bwana Yesu alitumika katika kipindi cha Agano la Kale. Hicho ni kitu muhimu cha kuelewa ambacho watu wengi hawajaelewa. Yesu Kristo ametumika miaka ile 3.5, alikuwa anatumika katika kipindi cha Agano la Kale. Ushahidi ni kwamba hata aliingia katika mahekalu yale ilikuwa lazima atawadhe, sababu nawe mikono mpaka hapa, nawe miguu mpaka hapa, apitishe maji mara tatu mdomoni, asafishe masikioni, achukue maji mara tatu arushe hapa. Wako baadhi ya watu mpaka sasa hivi wa madhehebu fulani fulani wanafanya hivyo, wanapitisha maji mara tatu mdomoni, wananawa humu mara tatu, wanapitisha maji usoni mara tatu, lakini hawajui kwa nini wanafanya mara tatu. Ilikuwa ni kuthibitisha utatu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Na mpaka sasa wanauthibitisha huo bila kuelewa.